Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema ipo haja ya Kenya kuwekeza mbinu za kukabiliana na matatizo ya kiakili ili kuwezesha nchi hii kustawisha rasilimali zake za kiuchumi.
Barasa amesema wafanyikazi wa Kenya sharti wapewe mazingira bora ya kikazi na mipango ya kuhakikisha kwamba afya yao ya kiakili inaimarika na utendakazi wao pia unakwenda juu.
Watu wapatao milioni 3.7 wanaofanya kazi humu nchini huenda wanaishi na matatizo ya kiakili. Ili kupunguza idadi hii na kuiokoa nchi hii kutoka kwa mzigo wa kifedha unaotokana na matatizo ya kiakili, serikali inahimiza waajiri wachukue hatua za kukabiliana na matatizo ya kiakili.
Despite this, investing in mental health interventions again offers a significant return in investment over time. And the Kenya Mental Health Action Plan and the Task Force on Mental Health Report prioritizes increased access to mental health services, including workplace mental wellness programs.
Health conditions have an impact on the workforce. We are talking about 12.6 billion hours of manpower lost per year. And if we were to look at it in terms of the monetary value, we are talking of values north of 1 trillion USD per year.
Alhamisi, Kenya iliadhimisha siku ya matatizo ya kiakili duniani kwenye sherehe zilizoandaliwa jijini Nairobi. Kuna wasiwasi kwamba Wakenya wengi hawawezi kutofautisha kati ya afya ya kiakili na matatizo ya kiakili.
Like, I remember my dad that time after discharge, he always asked me if I was under drugs, like bhang or alcohol. And my mom on the other side was questioning herself if maybe I was bewitched or anything.
Katika kaunti ya Mombasa, Reverend T. Nalo wa kanisa la Praise Chapel Kenya alizungumzia waziwazi kuhusu afya ya kiakili na kutoa ufahamu miongoni mwa jamii, hasa wakati huu ambapo nchi hii inakumbwa na changamoto za kiuchumi na kisiasa.
Many people are suffering out there, and it is time for us to support one another and work with one another in our families and workplace.
Katika kaunti ya Siaya, Wakenya walihimizwa kutowatenga wagonjwa wa matatizo ya kiakili na badala yake kusaidia kuondoa dhana mbaya kuhusu ugonjwa huo.
In 2022, we had 118 admissions in our mental health unit. In 2023, we had admissions of 81, and up to half of the year 2024, our admissions had reached 51.
Kasi cha Namasha, Darubini.